Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Okay, wengi tungetamani kufahamu kwa nini umebadilisha jina kutoka kwenye Alpha John Furgence na kuitwa Alfa Nshimanje.
Kwanza nimeamua kubadili jina kwa sababu mama yangu mimi alikuwa anaitwa Elizabethnshimanje, si ndio? Yeah. Kwa hiyo mimi nimeamua niitwe Alfa Nshimanje kulienzi jina la mama yangu lisipotee. Amina. Nimeamua kulienzi jina la mama yangu kwa sababu alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa kuwa na mimi najikita kwenye nyimbo za Injili pia, kwa hiyo nimeamua nitumie jina lake lile, niitwe Alfa Nshimanje kulienzi jina la mama yangu. Yeah.
Okay. Tunajua mama tayari ameshatangulia mbele za haki, lakini si mbaya kama kwa dakika chache umzungumzie mama alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kama mnavyojua ninyi, mama alikuwa ni mcheshi. Mamangu alikuwa mcheshi, mtumishi wa Mungu anayependa kuongea ukweli. Ya, mamangu namkumbuka kwa vitu vingi, siwezi nikaelezea hapa kwa uchache, siwezi. Ni vitu vingi sana. Unajua mzazi mzazi tu. Ya.
Na tunaona sasa hivi Alpha, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tungependa kufahamu ulikuwa unaimba tangu mama akiwa hai ama umeanza kuimba baada ya mama kufariki?
Mimi nilikuwa naimba tangu mwanzo, ila nilianza kabisa na nyimbo za kidunia hizi. Tunapiga piga nyimbo mashuleni kule. Tunapiga piga nyimbo za kuimbia watoto wa kike hizi.
Watoto wa kike shuleni enzi hizo.
Enzi hizo ukimwona mtoto wa kike unasema leo nakuimbia nyimbo, bwana ni hivi na hivi.
Na ulikuwa mtoto wa toto sana.
Hamna, sio kwamba hivyo. Yaani ndio hivyo, mtoto wa kike ukimuona unasema bwana leo mimi nimejitolea nikuimbie nyimbo bwana ni hivi na hivi. Kwa hiyo tunaandika nyimbo bwana, nimwandikie hii. Tunaanza kumwimbia. Lakini baadaye mama alivyosikia ndo akanambiaga, bwana wewe nimesikia unafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ndo akanielekeza akasema nyimbo hizo hazifai, unamtukuza nani? Yaani unamwimbia. Mimi nikakaa nikatafakari nikasema, kwa mimi ninakaa namwimbia mtoto wa kike, namsifia mtoto wa kike. Nikasema kweli mama anachokiongea ni cha kweli. Bora tumwimbie Mwenyezi Mungu wetu, ndiye alitupatia kipaji. Kwa tusitumie kipaji kumwimbia mwanamke, tusitumie kipaji kuimbia binadamu. Kwa nikasema moja kwa moja ngoja tumwimbie Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo mama akanitoa kule na nikasimama na Mungu hadi leo. Kwa hiyo nilikuwa nisha rekodi nyimbo, alinisupport, nikatoa nyimbo moja ambayo bado sijaiweka YouTube, inaitwa Daddy. Nikarekodi na Bule Bule ambayo nimeipost juzi, majuzi kati hivi. Yeah. Ndio hizo nyimbo mbili.
Na kwa maana hiyo mama ndiye aliyefanya kwa 100% ukaokoka.
Yeah. Mama, unaweza kusema mama ndio chanzo cha mimi kuokoka kwa sababu mama ndiye mshauri wangu, mama ndiye mtu aliyekuwa karibu yangu, ananifundisha vitu tofauti tofauti. Kwa sababu mimi naamini watoto wote, ukimwona mtoto kaokoka, ujue nyumbani ndo chanzo. Si ndio? Ukimwona mtoto anavuta bangi, ujue nyumbani hakuko vizuri. Nyumbani kuna kitu kilitokea nyumbani hadi mtoto kuwa vile. Kwa hiyo mama ni mtu ambaye ametumika kunisimamisha, kunielekeza vitu vizuri na vitu vibaya nisifanye. Ya, mama ndo chanzo kila kitu.
Na unaimba, unafanya vizuri. Watu wa karibu na mama ama wa Tanzania, mashabiki wamekupokeaje?
Ya, kwanza nipende kutoa shukrani, mashabiki wamenipokea vizuri. Waliokuwa na msapoti mama wameendelea kuwa na mimi, wananisapoti. Kwa hiyo ninachoomba tu waendelee kunisapoti kwa sababu vitu vizuri nataka viende. Kwa hiyo nataka niuenzi mziki wa mama yangu, tuzidi kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ya, yani sijataka tupoteze nyimbo za mama, nataka tuziendeleze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ya, kwa hiyo niwaahidi kwamba vitu vizuri vinakuja, tuendelee kuwa pamoja na tumtukuze Mungu pamoja. Ya.
Na tunaona yupo kijana nyumbani ambaye wazazi wanaona ameshindikana kwa sababu hawasikilizi wazazi kwa namna moja ama nyingine, na umri wanaweza akawa sawa na wewe Alpha. Labda una neno gani kwa kijana yule ambaye hawazi kabisa kuhusu habari ya wokovu?
Kwa kijana huyo bwana, unajua tangu utoto sisi ndo huaga tunafundishwa. Unajua ukiniona mimi sasa hivi ninavuta bangi, jua nyuma yangu nilikuwa na nani, nani alinisimamia nyuma yangu. Nategemeana na vikundi alivyonavyo. Unajua kijana kama mimi ningekuwa sasa hivi navuta bangi, wewe ni vigumu kunibadilisha. Lazima ingekuchukua muda.
Wewe kunibadilisha mimi. Kwa hiyo kila siku wanasikiliza neno, kila siku wahubiri wanazungumza, bwana wewe ni kijana, ishi maisha haya, bwana ni hivi na hivi, kila siku wanahubiriwa. Kwa cha msingi waokoke tu, wampende Mungu, kwa sababu ukiangalia dunia tunapita. Unajua mimi sikuwahi kutarajia mamangu kuniacha, kutuacha kama hivyo. Sikuwahi kutarajia, nilivyoona tu nilivyoenda siku hiyo sehemu ya kaburi ya mamangu, siku ile nilishangaa nikasema kweli duniani tunapita. Sababu mamangu mimi nilimjua. Unajua kile kitu mtu ameondoka halafu unamfahamu kwa undani zaidi. Ile kitu ilinikaa ndani ya moyo nikasema kwa sababu unamjua huyu, basi nikagundua kwamba da kweli duniani tunapita, duniani ni mapito tu. Kwa hiyo vijana kama hawa tunawashauri waje kwa Yesu, wamtumikie Mungu, kwa sababu muda wote tunatoka sisi. Muda wote mtu anatoka, muda wote ndo kama hivyo. Kwa hiyo unajiuliza mara ya mwisho yako au siku yako ya mwisho wewe utaenda wapi? Ya, wana na hakuna kitu ambacho naweza nikasema kwamba mkifahamu ambacho hamkifahamu. Mimi ni mwimbaji wa gospel kama nilivyosema. Instagram unaweza kunipata kwa Alfa Nshimanje, YouTube Alfa Nshimanje. Mimi kazi yangu nimeamua nijikite huko kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu nimeamua, nimejua kwamba duniani tunapita. Duniani tunapita, kwa hiyo nimeamua kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kuzienzi nyimbo za mama yangu. Tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, sasa hapo kwa kumalizia mimi nina kama kamtihani. Naomba unisemee mara tatu tu chupa fupi fupi 10 za bia.
Chupa fupi fupi.
Chupa fupi fupi 10 za bia.
Yaani nitamke
Utamke tu hivyo, chupa 10 10, chupa fupi fupi 10 za bia mara tatu tu.
kwa nini? Kwa nini unaniuliza?
Mimi si nimependa tu unisemee hivyo.
Chupa 10 10 za bia.
Chupa 10 10 fupi za bia.
Fupi tena. Hapo chupa 10 10 fupi za bia.
Mara tatu tu.
Hiyo ya kwanza hiyo.
Bado hujaanza.
Si nishaanza, nimeshaanza moja. Chupa 10 10 tatu za bia, si ndio?
Sio tatu. Chupa fupi fupi 10 za bia.
Hebu rudia tena.
Chupa fupi fupi 10 za bia.
Chupa fupi fupi 10 za bia, chupa fupi fupi 10 za bia, chupa fupi fupi 10 za bia.
Aisee, umetisha sana.
Hamna bana.
Nashukuru sana hapa.
Asante sana.